إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الحاضرين، أوصيكم بتقوى الله جل وعلا فقد فاز المتقون. Maashara alhadirin, miongoni mwa taratibu za Uislamu katika ukumbusho wa khutba ni kuzungumzia hali halisi iliyopo katika saha ya Uislamu kwa ajili ya kusahihisha mafuhumu na misimamo ya watu katika ahdathi mbalimbali ambazo zinazuka katika Uislamu. Na sio sawa kunyamazia jambo ambalo limezuka na linawahusu Waislamu, ikawa kila mmoja anakuwa na msimamo kulingana na matamanio ya nafsi yake na vile anavyoona yeye au vile alivyoshawishiwa na watu fulani ambao wana malengo yao katika kuwaaminisha watu hicho ambacho yeye amefuata. Ayuha nasu ibadallah, la yakhfa minkum, haifichikamani kwamba hivi sasa kuna jambo kubwa linaendelea ulimwenguni ambao ni vita baina ya Mashia wa Iran na Mayahudi na makafiri wa Kimarekani. Hili ndio jambo ambalo tutalizungumza. Hatutoi hukumu, watahukumiana wao wenyewe. Sisi tueleza Muislamu atakikanwa awe na msimamo gani, asije akachukua msimamo kwenye jambo hili kwa kufuata upepo, kwa sababu pepo ziko nyingi kwenye jambo hili. Kuna pepo za kusi, za kasi, za mashariki na magharibi. Pepo ziko nyingi, pepo za vyombo vya habari, pepo za mitandao ya kijamii, pepo za vijiweni. Muislamu atakikana kubebwa na pepo hizi. Atakikanwa kila tukio linapotokea aulize wenye elimu, abakie kwenye msimamo wa sawa. Kwa ufupi, historia ya Uislamu na Mashia. Mtume sallallahu alayhi wasallam alitawala daula ya Kiislamu kwa miaka takriban 10 baada ya kuiasisi, baada ya kufanya hijra Madina. Akafariki alayhi salatu wassalam akiwa na miaka 63 sallallahu alayhi wasallam. Uislamu ukiwa ni imara, maadui wakiwa wamekata tamaa baada ya kuwa tayari wamekutana na Waislamu katika vita kadhaa.
Wakijaribu kuzima nuru ya Uislamu na kuufuta Uislamu, kama vile vita vya Ahzab, vita vya Uhud, vita vya Badr na nyinginezo katika ghazawat ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikutana nao. Mwanzo walitumaini kwamba wanaweza wakamuua Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba na wakaufuta Uislamu. Hilo likashindikana. Ikawa kila mapigano Waislamu wananusuriwa mpaka Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofariki. Abu Bakar ni Siddiq radhiyallahu anhu akawa ndiye khalifa wa Uislamu, akaendeleza mapambano na upanuzi wa Uislamu duniani. Makafiri wakazidi kukata tamaa kwamba hawa hatuwawezi tena katika mapigano. Umar bin Khattab radhiyallahu anhu yeye ndiyo kabisa akawamalizilia mbali wengi wao, akaziangusha dual kubwa, daula ya Wafurus, daula ya Faris ambayo ndio Wairani wa leo. Zama hizo ni Wamajusi wanaabudu moto. Lakini pia akaiangusha daula ya Roma ambayo ilikuwa ni Wakristo. Hapa wakayakini sasa kwamba hawa mabwana upande wa mapigano hawawezekani. Mayahudi alaihim la'ainullah wakachukua maamuzi na utaratibu mwingine wa kupambana na Uislamu badala ya vita, kwa sababu vita wanashindwa kila vita. Wakatengeneza bwana mmoja anaitwa Abdullah ibn Sabai al-Yahudi al-Himyari Myemen. Huyu ni Myahudi katika Wayahudi walowezi wa nchi ya Yaman, ni msomi. Wakamuingiza katika Uislamu sababu anazungumza Kiarabu kwa malengo sasa ya kupambana na Uislamu kwa ndani, aingie ajifanye amesilimu ili auharibu Uislamu kwa ndani, baada ya kuwa upande wa mapambano ya vita wamekata tamaa. Bwana huyu akasilimu kinafiki katika zama za Uthman ibn Affan radhiyallahu ta'ala anhu, akawa anashawishi Waislamu katika miji ambayo bado ilmu haijawafikia kisawasawa. Miji ya Misri ambayo ilikuwa imefunguliwa karibuni, watu bado hawajaujua Uislamu vizuri, ikawa anawashawishi wamfanyie uasi khalifa wa zama hizo ambaye ni Uthman ibn Affan. Lakini pia kwa sababu lengo ni kuharibu Uislamu, bwana huyo akaja na itikadi moja mbaya sana ambayo ya Mashia wa leo. Kwa kuwa ni mtu msomi na ameingia kimikakati, akaleta itikadi ya kuwakufurisha masahaba wote ili Uislamu ufe, kwa sababu Uislamu ni masahaba na masahaba ndio Uislamu. Hakuna Uislamu bila ya masahaba. Waislamu hawawezi kuchukua mafundisho yao kwa Bwana Mtume bila kupitia kwa masahaba. Kwa hiyo ukiwaangusha masahaba, ukiwaaminisha Waislamu kwamba masahaba walikuwa makafiri, walimdanganya tu Bwana Mtume, hawa kina Umar walikuwa ni wanafiki, walijifanya tu Waislamu. Ukiwaaminisha Waislamu wakaamini kwamba masahaba hawakuwa waadilifu, walikuwa ni makafiri, maana yake mafundisho yote walioyapokea kutoka kwa Bwana Mtume itabidi uyakatae na Uislamu umekufa. Ndiyo njama ya Mayahudi, kete yao ya mwisho walioicheza katika kuupiga vita Uislamu. Wakaasisi dhehebu la Ushia kupitia bwana huyu anaitwa Abdullah ibn Sabai al-Yahudi al-Himyari alayhi la'ainullah. Akapata kundi kubwa bwana huyu, akapita katika miji ya Basra, akashawishi watu. Aliogopa kupita kwenye miji ambayo Uislamu umekita mizizi muda mrefu kama Madina. Pale kuna maulama, kuna masahaba. Alijaribu akashindwa, akaenda katika miji ambayo Uislamu bado haufahamiki. Misri ndio ilikuwa kwanza, haina miaka mingi ndani ya Uislamu. Kwa hiyo akapata watu, akawateka, akatengeneza kundi kubwa katika zama za Uthman ibn Affan radhiyallahu anhu. Akatoka na kundi Waislamu wakiwa wanafanya ibada ya hija Makka, yeye akatoka na kundi kubwa kutokea Misri, lingine kutokea Basra, miji ya Iraq ya leo. Kundi kubwa, makundi mawili yakatoka kwa malengo na mikakati ya kwenda kumuua Uthmani Madina, kwa kuwa masahaba wengi walikuwa tayari wako Maka kufanya hija, na wao wamefanya upelelezi na ujasusi, wana taarifa kwamba Uthmani mwaka huu haendi hija, masahaba wengi watakuwa Maka hija. Kwa hiyo wale wachache watakaobakia sisi tutawashinda na tutamuua.
Wakaenda wakamzunguka radiyallahu anhu wakamuua, alayhi la'inullah. Jarima ya kwanza walioifanya Mashia ni kumuua sahaba mtukufu mkwe wa Mtume sallallahu alayhi wasallama Uthman ibn Affan radiyallahu anhu. Hawakuishia hapo Mashia hawa. Baada ya hapo bwana huyu katika zama za Ali bin Abi Talib aliendelea kutengeneza kundi hasa katika miji ya Irani, miji ya Iraq, miji ya Masri. Mwaka wa 317 eneo ambalo ni nchi ya Bahrain ya leo, Mashia walifanikiwa kutengeneza serikali yao pale, wakaiasi serikali ya Kiislamu, wakasimamisha daula ya kwanza Mashia, daula ya Qaramita, ikiongozwa na bwana mmoja akiitwa Abu Tahir. Ikawa ndiyo dola ya Mashia sasa, wananchi yao, kuonyesha mabwana hawa si Waislamu, na kweli malengo yao ilikuwa ni kuupiga vita Uislamu. Mabwana hawa walitoka na jeshi kubwa baada ya kujiimarisha kwa silaha na mipango. Waislamu wakiwa wanafanya hija Makka, Waislamu wakienda hija hawaendi kwenye mapigano, hawana silaha, wana vyakula tu vya kawaida. Wao wakatoka kana kwamba wanakwenda kuhiji, wakatoka na silaha za maangamivu na jeshi kubwa, wakaenda wakavamia Waislamu katika mji mtukufu wa Makka, wakaua mahujaji zaidi ya 30,000 na miili yao wakaitupa katika kisima cha Zamzam. Maji ya Zamzam yakawa ni mekundu, damu za Waislamu waliokuwa wanafanya hija wakiongozwa na huyu bwana Abu Tahir alayhi la'inullah. Hawakuishia hapo, kwa kuwa Waislamu walikuwa ni wanyonge, wanafanya hija, hawakujiandaa kwa mapigano, wao wamekuja wamejipanga. Kwa hiyo waliua Waislamu na wakachukua al-Hajarul Aswad, lile jiwe jeusi ambalo liko pale Maka, ambalo Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema ni jiwe lilotoka peponi, wakaondoka nalo, wakarudi nalo katika nchi yao ya Bahrain, wakakaa nalo zaidi ya miaka 22. Mtawala wa zama hizo akawahonga pesa nyingi sana, ndo wakalirudisha jiwe lile likiwa ni kipande kipande, wakabakia nacho. Waislamu walifanya hija miaka 22, Al-Hajar al-Aswad halipo, Mashia wamelichukua. Katika karne ya 4 wakafanikiwa pia kusimamisha daula katika nchi ya Misri, Banu Ubaid al-Qaddah, daula ya Fatimia ndio waliipa jina hilo kaziban wa dhura. Wakasimamisha daula pale, wakafanya walioyafanya. Hawa bwana wakisimamisha serikali, maadui zao namba moja ni Ahlus Sunna, ni Waislamu. Kama ulivyoona wanakwenda hija kuua Waislamu, hivi hawa ni Waislamu? Kwa hiyo waliposimamisha daula yao Misri, wakateketeza maulama wa Ahlus-Sunna, wakawachinja kwa idadi ambayo haikudhibitiwa, wakaidhibiti Misri, ikawa pia ni mji wa Kishia. Haikutosheleza, karne ya 10 bwana mmoja akaitwa Shah Ismail Safawi akasimamisha daula katika nchi ya Iraq, daula Safawia al-mal'una. Akaisimamisha daula hii ya Kishia katika zama za utawala wa Uthmania, wakamwaga damu ambazo hazina idadi katika miji ya Iraq ambayo ilikuwa inatawaliwa na Ahlus-Sunna. Na katika vituko walivyovifanya kuonyesha kwamba wao ni maadui wakubwa wa Ahlus-Sunna wa Waislamu, kaburi la Abu Hanifa radhiyallahu anhu lipo katika nchi ya Iraq. Walilifukua kaburi lile kwa kibri na ujeuri, wakachoma moto mwili wa Abu Hanifa na mahala pake wakazika mbwa mweusi kwa dharau, alayhim la'inullah. Hawa ndo Mashia. Lakini pia nyinyi wanataja kwamba Shah Ismail Safawi katika kudhibiti nchi ya Iraq na kuangusha serikali ya Kisunna aliua Waislamu zaidi ya 100,000. Ndio akaasisi daula hii ya Safawia. Lakini pia Mashia, ninyi mwakumbuka 2015 juzi tu serikali ya Iran iliandaa wanajeshi kana kwamba ni mahujaji wanakuja kuhiji katika miji ya Maka, Kwa malengo waje wasababishe mkanyagano, kwa sababu zile njia zimewekwa kwa mpangilio, watu ni wengi. Watu wakikosea kuzifuata zile njia lazima watakanyagana na watauana. Inafahamika, mkimaliza kufanya tawafu mnatokea njia hii mnakwenda kwa pamoja. Likitokea kundi limekhalifu njia mkakutana, basi watu watakanyagana na kuuana. Hili walilifanya maksudi nchi ya Irani, na twasema hivyo kwa sababu baada ya tukio hilo, ambaye mwakumbuka Waislamu 900 walikufa kwenye ule mkanyagano. Ni tukio liliandaliwa na Mashia wa Irani maksudi, na ndiyo maana wale waliokufa miongoni mwao ambao wao waliwaandaa waje wafanye tukio hili, walipopewa miili yao waliwazika kwa heshima ya kijeshi Irani na mizinga, kuonyesha kwamba hawakuwa ni watu wa kawaida, walikuwa ni wanajeshi walioandaliwa kwa ajili ya tukio la kuja kuua mahujaji. 900 walifariki Waislamu. Ayuha nasu ibadallah, mwaka 1979 juzi baadhi ya wazee walikuwepo. Nchi ya Irani ilikuwa inatawaliwa na Ahlus-Sunna, madhehebu ya Shafi'ia. Bwana mmoja akiitwa Ruhullah al-Khomeini la'inullah, mshia, akapindua serikali ya Kiislamu, akasimamisha serikali ya Kishia ambayo iko madarakani mpaka hivi leo. Waliua walioua katika maulama na viongozi wa Kiislamu, kwa sababu nchi ilikuwa inatawaliwa kifalme na Waislamu ndugu zetu wa Sunna, wakawaua, wakawazidi nguvu, wakasimamisha serikali yao ya Kishia ambayo yanaitwa maarufu Mapinduzi ya Irani ya mwaka 79. Huyo bwana Al-Khomeini akatawala miaka 10 mpaka mwaka 1989 akaingia bwana mmoja anaitwa Ayatollah Al-Khamenei. Mjua ni nani huyo? Ndio huyo aliyeuawa juzi na Mayahudi. Bwana huyu akashika kiti mwaka 89 baada ya mtangulizi wake Khomeini. Akatawala takriban mpaka anauawa juzi, alitawala miaka 47. Katika mambo aliyoyafanya mtu huyu, Allah amlipe yale aliyoyatanguliza huko alikwenda. Aliasisi makundi ya Kishia katika nchi za Kiislamu ili kupindua zile nchi, akayafadhili kwa silaha na pesa. Na makundi yenyewe mfano wake ni Hizbullah ambalo liko Lebanoni, na linafahamika kazi iliyoifanya la kuidhoofisha serikali ya Lebanon, na wakaua Ahlus-Sunna wengi sana. Lakini pia miongoni mwa makundi aliyoasisi katika nchi ya Yaman ni Mahuthi, na inafahamika kile walichokifanya mpaka wameigawa Yaman ya kusini na kaskazini, upande mmoja wakatawala wao kwa nguvu na mabavu na umwagaji damu. Muasisi wa makundi haya ni bwana huyu Al-Khamenei. Lakini pia ni mfadhili mkubwa wa kundi la Hamas Gaza. Na mwajua Hamas wamefanya nini, ambayo ndio sababu ya Waislamu wa Gaza zaidi ya 100,000 kuuawa na Netanyahu. Ni baada ya kundi hili ambao bwana huyu ndiye alikuwa analifadhili kwa silaha na pesa. Mnawaonaga wale Hamas wanapotoka na magari ya kifahari, silaha wanatolea wapi? Zile zinatokea Iran. Mipango ikapangwa, wakawachokoza Mayahudi kwa makusudi, kwa mipango, ili Gaza ivamiwe. Gaza ikavamiwa, wao wakaua watu 1200 tu. Matokeo yake kwa uchokozi ule, Waislamu wa Gaza zaidi ya 100,000 wameuawa na Netanyahu. Huo ulikuwa ni mpango wa Iran na Mayahudi kupitia kundi lao la Hamas. Lakini pia kundi la Nusairia katika maeneo ya Iraq. Almuhimu, wanasema sitataja hayo kwa sababu hamtangaziwi. Nyinyi kazi yenu ni BBC, sijui nini nini, Al Jazeera, mavyombo ya habari ya Kimarekani na Kiyahudi. Wale wanatangaza vitu wanavyovitaka dunia iamini kwa malengo yao binafsi. Ndio maana Waislamu wengi hawajui kweli. Bwana huyu Al-Khamenei aliyeuawa juzi mpaka amefariki, ameua Waislamu kupitia makundi yake haya zaidi ya milioni 2. Waislamu wa Sunna na wakimbizi kwenye hizi nchi zaidi ya milioni 20 waliokimbia nchi zao.
Wa Ahlusunna. Netanyahu tangu aingie madarakani pale Israeli, huyu Myahudi ana miaka 30 hivi, ameingia mwaka 96. Ameua watu wa Gaza wanakadiriwa kwenye 100,000 na ziada. Huyu khabithi wa Iran ameua Waislamu milioni 2. Nani zaidi? Aqulu qawli hadha wastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man sara ala nahjihi ila yawmiddin, amma ba'd. Kama tulivyotangulia, nataka tusahihishe ufahamu ambao umejazwa kwenye vichwa vya wengi katika Waislamu kupitia vyombo vya habari ambavyo vimeasisiwa na Mashia kama vile Al Jazeera, BBC iliyoasisiwa na makafiri wa Magharibi na vinginevyo katika vyombo vya habari. Ndio watangazaji wakubwa na wanatangaza kile wanachotaka watu waamini kwa ajili ya malengo yao. Ukweli watu wengi hawaujui, kwa sababu ukweli unafahamika kwa kusoma historia ya Uislamu. Ndio utawajua Mashia matukio waliyofanya. Hapa kuonyesha kwamba watu wanafuatilia mambo, nitawasomea ibara ya 12 ya katiba ya Irani. Nimeinukuu katiba ya Irani iliyopo hivi sasa. Ibara ya 12, almaddatu athaniyata ashara, wanasema kwenye katiba yao, ad-dinu rasmiyu li-Irani huwa al-Islam. Dini rasmi inayofahamika Irani na inayoungwa mkono na serikali ni Uislamu. Wal madhhabu al-Ja'fari, tena madhehebu ya Ja'fariya al-ithnai ashar, ambayo ni Mashia wa ithna asharia, wa huwa al-maddatu tabqa ila al-abadi, na ndiyo dini na utaratibu utakaobakia milele, ghairu qabilati litaghyir, haifai kubadilisha utaratibu huu. Serikali ya Iran inaongozwa na Mashia, makafiri wa Kishia ambao ni maadui namba moja wa Waislamu, walioua Waislamu kuliko Mayahudi. Nimetangulia kusema Netanyahu ameua watu wa Gaza 100,000. Huyu Al-Khamenei aliyofariki juzi, mpaka anafariki miaka 47 kwenye madaraka yake, ameua Waislamu milioni 2 na wakimbizi milioni 20 amewakimbiza, kwa sababu lengo lake ilikuwa ni kutawala nchi zote za Kiarabu, kuziangusha zile serikali na kuzitawala Kishia bara zima mpaka Saudi Arabia. Ndio ilikuwa lengo lao. Alayhi la'inullah. Hawa Mashia Ithna Asharia ambao miongoni mwa itikadi zao ambazo zinawafanya wawe makafiri bila kupepeza macho, katika itikadi zao kubwa, pamoja na ile iliyotangulia kwamba miongoni mwa akida zao ni kuwakufurisha maswahaba wote isipokuwa wanne, masahaba wakubwa kama vile Abu Bakar, Umar, Uthman. Mbele ya Mashia hawa wote walikuwa ni wanafiki, hawakuwa Waislamu wa kweli. Mke wa Bwana Mtume Aisha radhiallahu anha, ummul mu'minin, Mashia wanamtukana matusi ya nguoni, wanasema alikuwa mzinifu tena kijikafiri kilichojipenyeza kwenye nyumba ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ni itikadi ya dhehebu ambalo ndio linatawala nchi ya Iran. Bwana mmoja akiitwa Hussein ibn Muhammad At-Tabarsi, katika wanawachuoni wao wakubwa wa madhehebu hii ya Ithna Asharia, anathibitisha kwamba dhehebu hili katika itikadi zake ni kuamini kwamba Qur'ani tuliyonayo sio Qur'ani sahihi, ni Qur'ani iliyoharibiwa na akina Abubakar na Umar. Angalia mipango. Kwanza ushaambiwa Abubakar na Umar walikuwa ni makafiri. Kwa hiyo ukija kuambiwa kwamba Qur'ani aliyokuja nayo Muhammad wao waliibadilisha, utakataa? Aliyakuwa ushaambiwa walikuwa ni wanafiki. Anathibitisha kwamba Qur'ani iliyopo, na ametunga kitabu maalum mijalladat cha kuthibitisha kwamba Qur'ani iliyopo sio sahihi. Kitabu chake amekiita Faslul Khitabi fi ithbati tahrifi kitabi Rabbil Arbabi, kauli iliyopambanuliwa katika kuthibitisha kwamba Qur'ani ambacho ni kitabu cha Allah kimepinduliwa na maswahaba, sio Qur'ani sahihi aliyokuja nayo Muhammad. Katika utangulizi wa kitabu hichi mwanzoni kabisa akasema hadha kitabun latifun, hichi ni kitabu chepesi, jama'tuhu, nimekiandika, liithbati tahrifi alqur'ani, kuthibitisha kwamba Qur'ani iliyoko imeharibiwa na kina Abubakar, sio sahihi. Hii mnaisoma nyinyi siku zote kwenye tarawih. Wa fadaih ahli aljawri wal udwan, pia miongoni mwa niliyoandika kwenye kitabu hiki ni kuwafedhehesha watu majeuri na maadui, akimkusudia Abubakar na Umar. Ndani yake akajaza matusi ya kuwatukana kwamba walikuwa ni makafiri, wanafiki, wao na mabinti zao akina Aisha na Hafsa wake wa bwana Mtume ndio waliopanga mipango ya kumuua bwana Mtume, kwamba Mtume hakufa hivi hivi, aliwekewa sumu na mtoto wa Umar mkewe. Mipango hii ilipangwa na Abubakar kwa sababu ni makafiri na Umar, wakampa sumu Hafsa akamnywesha bwana Mtume. Ameandika kwenye kitabu hiki. Ayuha nasu ibadallah. Kadhalika Yaqub al-Kulayni alayhi la'inullah, katika maulama wao wakubwa wa Kishia, ana kitabu chake kinaitwa Al-Kahfi, anasema innal qur'ana alladhi jaa bihi Jibrilu, hakika Qur'ani ambayo alikuja nayo Jibril ila Muhammadin, kumletea Muhammad sallallahu alayhi wasallam, 17,000 aya, ilikuwa na aya 17,000. Al-Kulayni anasema hivyo. Na usisahau kwamba Qur'ani hii tunaoisoma ina aya 6236. Al-Kulayni anasema ile yenyewe aliyokuja nayo Jibril kwa Muhammad ilikuwa ina aya 17,000. Ikiwa iliyopo ina aya 6,000, maana yake mtu aliyekusanya Qur'ani na kuiandika ambaye ni Abu Bakar aliondoa aya zaidi ya 10,000. Ndio anachokikusudia. Aya 10,000 akaziondoa, akabakisha 6,000 na zingine akabadilisha badilisha kwa malengo yake. Ndugu katika imani, hawa ndo Mashia ambao watu wanawashabikia, ndo hao. Sasa watu wamekaa kujazwa ujinga na vyombo vya habari vya kikafiri, wakashabikia watu maadui wakubwa wa Uislamu tangu zamani. Unashabikia watu ambao walimuua Uthman bin Affan, unashabikia watu ambao waliua mahujaji 30,000 Makka, katika mji ambaye hairuhusiwi kuua hata ndege, haramu kuua hata ndege ndani ya Makka. Wakaua mahujaji waliokuja kumwabudu Allah 30,000 na wakayanajisi maji ya Zamzam kwa kutupa miili yao na kuijaza pale. Hao ndio watu wa kushabikiwa. Tayib, Al-Imam Ibn Taymiyyah rahimahullah anasema akizungumzia Muislamu atakana awe na msimamo gani ikitokea wanapigana makafiri kwa makafiri. Sio kwa wanashabikia tu. Muislamu atakana awe na msimamo gani? Na tunawahimiza Waislamu wasome dini yao. Watabebwa na upepo, utakufa na itikadi za hovyo. Kwa sababu hawa pia haimaanishi kwa kuwa lao ni moja hawezi kupigana. Hapana. Kwani wanaopigana kule Urusi na Ukraine kuna Muislamu? Si ni zote nchi za kikafiri. Makafiri wanaweza wakapigana. Ndio maana Ibn Taymiyyah anasema wanasu idha taawanu ala al-ithm wal-udwan, watu wanaposaidiana katika madhambi na uadui kama walivyo makafiri Mayahudi na Mashia kwa miaka mingi, lao ni moja, wanaua Waislamu, wanasaidiana katika madhambi na uadui. Ibn Taymiyyah anasema watu wakisaidiana katika madhambi na uadui, abghadha ba'dhum ba'dhan, katika adhabu ambazo Allah huwa anawapa baada ya muda huchukiana wao kwa wao na wanaweza wakapigana. Sasa Ibn Taymiyyah anasema inapotokea wanapigana maadui, idha altaqa alfajiru bilfajiri, Muislamu awe na msimamo gani? Watakapokutana muovu na muovu wakawa wanapigana, faqtatala, wakapigana, fa ahlaka Allahu ahadahuma, Allah akamuangamiza mmoja wao kwa yale mapigano ya baina yao, kama alivyoangamizwa Al-Khamina juzi. Kitokea makafiri wawili maadui wa Uislamu wote wanapigana, Allah akamuangamiza mmoja wao katika mapigano yale. Ibn Taymiyyah anasema falhamdulillah, Muislamu atakana amshukuru Allah subhanahu wa ta'ala. Wa idha ahlakahuma jami'an, na akiwaangamiza wote wawili kwa pamoja katika kupigana kwao, falhamdulillahi kathira, Muislamu amshukuru sana Allah kwa wingi. Qala, pia vile vile akasema idha qatala ar-rafidatu wal yahud, Ibn Taymiyyah akawataja wazi, ikitokea Mashia na Mayahudi wanapigana vita, fahmadillaha, Muislamu mshukuru Allah an araha almuslimina min ba'sihim, kwa kuwapumzisha Waislamu na ubaya wao, kwa sababu wanapokuwa wana amani wameungana.